Njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro, njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro, Njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro, njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro.
Mbega hajui uzuri wa ngozi yake. Kwa mtu wa kawaida anaweza kufikiri kuwa Morogoro ina kivutio kimoja tu cha utalii kinachojulikana kote ulimwenguni, Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, eneo linalotangaza utalii wetu kimataifa kupitia mbuga nzuri, wanyama wa kila aina, ndege wa kila aina na uoto wa asili. Hii ndiyo Morogoro, mji wa pili kwa ukubwa nchini. Hello Tanzania, hello Afrika Mashariki, hello Africa. Twaweza sema Tanzania ni nchi iliyojaliwa kila aina ya utalii unaoujua duniani. Papa Pongwe wa Mafia, magofu ya Kaole, Popo wa Pugu, mapango ya Amboni, maajabu ya Zanzibar. Kila kona ni maajabu tu. Wadau na washika mpini wa mkoa wa Morogoro wakaja na kauli moja tu: hakuna kulala, lazima dunia itujue. Mndewa Kalonga mbui wake nao wakalonga, lazima kieleweke.
Kwa sasa sekta ya utalii inachangia zaidi ya asilimia 17 ya pato la taifa na ni kiasi kidogo kulinganishwa na utajiri wa vivutio na rasilimali Mwenyezi Mungu alivyoviweka katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Morogoro. Mkoa wetu wa Morogoro umebarikiwa sana kuwa na vivutio vingi vya utalii kama utamaduni na maeneo ya kihistoria, milima ya Tao na Mashariki, mabonde tunazo, maporomoko ya maji tunayo, mbuga za wanyama tunazo, misitu na ya mazingira ya asili kama mtakavyoainisha baadaye kwenye kikao hiki mtaona. Hata hivyo, pamoja na utajiri huu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, hatujafanya jitihada za makusudi ili kujikwamua kiuchumi kupitia utalii, na hivyo ni faraja kubwa kwangu mwisho wa kikao hiki tutapata majibu ya suluhu ni nini cha kufanya.
ili kuimarisha lakini kutangaza kwa nguvu zetu zote vivutio vilivyoko ndani ya mkoa wetu.
Safari kuelekea tarafa ya Mikumi ilitufikisha eneo hili la Mikumi Eco Cultural Park lililosheheni nyoka wa hatari na mamba wenye njaa ya kutenda jambo, ila kwa kuwa wamehifadhiwa wamegeuka kuwa kivutio kikubwa eneo hilo.
Mikumi Eco and Culture Tourism Enterprise tulianzishwa mwaka 2017, lakini usajili rasmi pia tulipata Februari 2017. Lengo zima la kuanzisha Mikumi Eco and Culture Tourism Enterprise ilikuwa ni kupunguza mgogoro wa wanyamapori na binadamu, pia kuonyesha faida ya utalii na pia kama fursa ya kuwa karibu na hifadhi ya taifa ya Mikumi. Mji wa Mikumi ni tunasema ni mji wa kitalii, una vivutio vingine na tuna hifadhi ya nyoka, na hifadhi ya nyoka ya Mikumi ndio hifadhi ya nyoka za kwanza Tanzania kumilikiwa na wazawa. Kwa hiyo Watanzania tutembelee vyetu, vyetu ni vyetu, tuvithamini vya kwetu, kwani tusipothamini vya kwetu hakuna ambaye atathamini cha kwetu. Kwa hiyo chetu ni chetu, tukienzi cha kwetu.
Unachoshuhudia mtazamaji wa ITV, kipindi ni Chetu ni Chetu. Niko Mikumi Snake Park, eneo ambalo liko kwenye wilaya ya Kilosa. Bado tunaivinjari Kilosa, na hapa unachokishuhudia ni mamba amefungua mdomo ama ameachama mdomo, tayari yuko kwenye mawindo. Na mimi kulingana pia na muda, mimi nimesema hata giza likiingia, madam tunataka kuwalisha Watanzania, tujue utalii wetu, tujue vivutio vyetu, tujue kwamba hivi ni vyetu, tuvithamini vya kwetu. Nimetua hapa Mikumi Snake Park. Ukifika tu hapa Mikumi Center basi utakutana na wale wataalamu wa davuzi wa masuala ya utalii. Na mzee wangu, hebu mzee samani, njoo mzee Ramadhani, hebu njoo Ramadhani, hebu njoo hapa. Huyu kwa mujibu wa maelezo ya awali mzee Ramadhani, ukifanya research ya wanyama nadhani ni miaka 3, lakini mzee amekaa hapa kuhudumia nyoka wa aina tofauti, lakini pia hata wamamba zaidi ya miaka 24. Ni miaka mingi kweli kweli, ana uzoefu na atatuambia aina za nyoka ambazo wako hapa, lakini pia atatuambia historia na watalii wanakuja hapa kufanya nini ili kuifanya Kilosa ama Morogoro iendelee kushamiri kwenye masuala ya utalii. Kipindi hewani ni Chetu ni Chetu, tuko kwa ajili ya kutazama utalii wa ndani, vivutio vile ambavyo havitambuliki zaidi. Hapa kuna aina ya nyoka kwanza tofauti tofauti, kabla tujaja kwenye mamba. Hebu tuambie wale nyoka aina ngapi wako hapa na athari zake, ili tuendelee kuwaona.
Sawa. Kitaalam tumejaribu kumesh kwamba nyoka tuliokuwa nao ni wale ambao wanagawika kimahesabu kwamba wa aina zote mbili duniani, sababu kitaalam tunasema kwamba duniani kuna nyoka aina mbili tu, yani wenye aina mbili tu, wenye sumu na wasiokuwa na sumu.
Duniani kuna nyoka aina mbili tu.
Sasa kuna makundi ambayo yamegawika manne kulingana na sifa za sumu zao, ndio tumetofautisha. Sawa,
Kuna kundi mfano kwenye vile vyumba ambavyo tumeviona, unaweza kusema chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu na
ndio. Yes. Chumba cha kwanza ni chumba ambacho chenye kundi kubwa, Colubridae wanaitwa. Wao huwa hawana sumu kabisa, lakini katika kundi hilo pia kuna nyoka wawili ambao wakishakuwa wakubwa wanahama kwenye hilo kundi, wanakuja kwenye kundi la nyoka hatari, kwa sababu wanaweza wakaua binadamu. Wao hawaui kwa sababu ya kuua tu, bali wao wanaua kwa sababu ya chakula ambayo ni anaconda pamoja na chatu. Local python wa kwetu ndo yupo yani katika nyoka aina ya kundi ya chumba cha kwanza ndo yuko pamoja na chatu.
ndio yuko hapa kwenye chumba cha kwanza.
Chatu yeye yuko chumba namba 7 kile mlichokiona. Sawa.
Na kuna nyoka yule hatari mwingine yule.
Kuna nyoka wanaofuata sasa katika makundi. Kuna nyoka ambaye anaitwa nyoka kamba au vine snake. Yeye huwa ana meno yako ndani zaidi ya mdomo, hawezi kuuma haraka, lakini akikugonga sumu yake mpaka sasa hivi haina dawa mahospitalini. Kwa hiyo inatibiwa kwa local treatment tu, lakini hospitalini bado hamna dawa mpaka sasa hivi. Hiyo sumu inaitwa hemotoxic ambayo ina affect kwenye blood. Baada ya kikugonga unapata matatizo kwenye tissues ambazo ni njia za kusafirisha damu. Halafu pia inaua white blood cells, red cells, platelet cell. Baada ya lisali moja unapata internal bleeding na utatoka damu baada ya masaa 2, basi wewe unakuwa umesharudisha namba tena, ushakufa.
Taja makundi yote, taja makundi yote, tutaenda pale kuyamesha.
Kundi lingine ambalo linafuata ambalo ni la cytotoxic ambayo tunasema ni tissue destroying venoms. Wao Si wepesi sana kuuma katika kundi hilo. Kuna nyoka wawili ambao sio wepesi sana kuuma mpaka uwakanyage, naye ni kifutu au puff adder na moma au Gabon viper. Wao wana tofauti pia na wenzao. Kwanza ni wafupi, sio warefu kama wenzao. Wao ni wanene tena pia kuliko wenzao. Halafu pia hawaumi mpaka umkanyage. Na tena pia wao hawatagi mayai, wanazaa.
Kuna nyoka ambaye anazaa?
Ndio, Gabon viper na puff adder wanazaa, yani kifutu na moma wao wanazaa, hawatagi mayai. Yep. Sasa tukienda kwenye Gabon viper, Gabon viper ana double poison, cytotoxic na neurotoxic. Kwa hiyo ukiumwa na Gabon viper utahitaji double treatment. Ya utibiwe mambo ya tatizo kwenye nerves na pia utibiwe kwenye hiyo tissue destroying venoms ndio inatakiwa. Lakini ukiumwa na puff adder yenyewe inaozesha, unapata kitu kitaalamu kinaitwa gangrene, yani unaoza pole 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 pole. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hata ukikutana na daktari bingwa namna gani utakuwa umeshachelewa, kwa sababu sehemu kubwa ya mwili itakuwa imeshaoza. Hata kama ukiua umeumwa chini ya mguu, lakini utakuwa umeshaoza mpaka kiunoni. Kwa hiyo hapo gangrene itakuwa imesha take place, no way out, hakuna treatment hapo. Ndio.
Kuna nyoka hatari kabisa duniani.
Nyoka mwingine wanayefuata ni hawa ambao wao hawatemi mate. Mfano kuna cobra, huyu Egyptian cobra, kuna forest cobra na kuna mambas. Au mambas ni green mamba na black mamba. Black mamba yeye mwenyewe ndio nyoka hatari zaidi duniani. Black mamba tunasema ni nyoka hatari zaidi, ana sifa zote za kuwa hatari zaidi kwa sababu kwanza ni nyoka pekee duniani anayejua amuume wapi binadamu ili afe haraka. Hakuna accident ya koboko, mtu kaumwa mguuni, hakuna mtu kaumwa kichwani au begani. Yaani maana ile target labda umewahi kuona halafu ukainama kama kukwepa, ndio utapigwa begani, lakini kwa vyovyote vile ye analenga kichwani. Kwa hiyo hata kama utalala ata sense na atasikia harufu ya machozi, atagonga kichwani tu ili binadamu aweze kufa haraka. Na hata hivyo anakimbia zaidi ya nyoka wote. Anaweza kukimbia kwa saa moja anaweza kukimbia kilomita 38. Hakuna nyoka ambaye anaweza kukimbia kilomita 38 kwa saa moja.
Kwa manake, kwa hiyo hata binadamu ukiwa unakimbia kivipi, kama una spidi ya kuzidi kilomita hizo kwa saa, manake anakukamata.
Wote wako wiki. Hutaweza kukimbia kwa spidi hiyo. Halafu ni nyoka ambaye hapendi kabisa hata kusikia sauti ya watu. Ukipita mara mbili, mara tatu, mara nne, kama ni mazoea na yeye anakuwinda alafu hakuoni, basi ata change sasa, atahama pale, atazidi kwenda interior of the bush. Yeye anatulia kwenye misitu ile ambayo ni mikubwa sana, ambayo imepoa, hakuna kelele zaidi, ndiye anakaa. Anaishi kwenye mapango ya miti au kwenye zile rocks, the stone rocks, kwenye zile ufa za mawe, crack zile za mawe, ndio yeye anaishi kule. Lakini kuishi chini kabisa, labda kwenye chiguu chini, si mazoea yake. Yeye anapenda kuishi kwenye miti ambayo imetoboka juu au kwenye mawe yaliyopasuka.
Na wote hawa wanaonekana hapo, wote wana sumu.
Nyoka wote hapa wana sumu. Kawaida hapa hatuna mtindo labda wa kuwatoa nyoka sumu na nini, hapana. Nyoka asiokuwa na sumu ni hana sumu, na nyoka ambaye ana sumu ana sumu kabisa, yani wala usimchezee. Ila kitaalamu hakuna nyoka ambaye anashindwa kukamatwa, awe koboko awe green mamba, tunamchezea kwa sababu tunaweza tukasema kwamba small treatment nafanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Mfano anaweza kaugua fungus mdomoni, lazima nimkamate kwa mikono na nimsafishe, na naweza nikafanya hivyo kama siku 3 au 4 na nyoka akawa okay.
Hata huyo hatari huyo.
Hata yule hatari black mamba au anashindwa kutoa ngozi, basi itabidi nimtoe. Kuna ndoo moja ndefu hivi, naweka maji ya vuguvugu, alafu namtumbukiza mle, nafunika. Baada ya nusu saa unamtoa, unakamata vizuri, sasa unaanza kumtoa ngozi yote, anakwenda. Ngozi inamsaidia nini? Ngozi inamsaidia kukua, lakini ngozi pia inamsaidia yeye kupumua, kwa sababu anavuta oxygen kutumia mdomo na anapumua carbon dioxide kutumia kwenye zile space za magamba, yani scales. Kwa hiyo ile ngozi ikishachakaa, zile scales zinaziba, kwa hiyo nyoka ana suffocate, anakufa on the spot.
Yeah.
Na vyakula vyao inakuwaje? Wanakula nini hao nyoka?
Vyakula kwa porini kuna different foods naweza tukasema, lakini common panya na chura ndo vitu ambavyo vinapatikana kiurahisi sana. Akishuka chini kama ni usiku, sababu nyoka wengi sana wako active at night, lakini sio during a day, wanapumzika kwenye vivuli au kwenye mashimo yao wanatulia tu. Lakini sasa kama sasa hivi hapa kunavyoanza giza na kumesha kuwa sasa ile joto imepoa, basi sasa hapo napo ndo wanakuwa active kutembea. Lazima tusisahau kwamba nyoka yeye ni cold blood, kwa hiyo damu yake ni baridi, kwa hiyo hawezi kusurvive kwenye joto kali. Mfano ana jua kali sana alafu atembee tena kufanya mawindo, anashindwa. Labda wale ambao wanaishi kwenye miti kama hivyo tunasema black mamba, labda ndege anaweza akaja kwenye mti ambao ule una pango lakini labda una matunda na wavutia ndege, kwa hiyo anaweza akatoka hata mchana, lakini wanamuona. Lakini hivyo hivyo saa ingine anaweza akabahatisha akakamata ndege na akala, lakini hawezi kusafiri mbali kutafuta chakula kwa mchana. Usiku ndo nyoka wako active vizuri sana kutafuta chakula.
Kabla tujaja kwenye mamba ambao wapo hapa, hebu niambie watalii wa Tanzania wanavutika vipi na vivutio hivi vya utalii ambavyo viko karibu kabisa mdomoni tunasema.
Ndio. Tunaweza tukasema kama miaka 5 sasa, naona kama Watanzania wameamka na wanakuja. Kila mtu anakuja na familia yake, hasa kipindi ambacho shule zinafungwa. Kwa hiyo shule ikishafungwa, watu wanakuja na familia na watoto ambao walikuwa hawajaonana muda mrefu. Kwa hiyo wanawaleta hapa kama kiburudisho fulani siku za weekend. Kwa hiyo naonekana soko la ndani sasa hivi linakuwa ni kubwa kuliko la nje.
Okay. Sasa labda tuje kwenye hawa mamba hawa. Hapa nimeona mamba watatu.
Ndio.
Kuna mmoja amekaa kule na hawa wawili ambao wapo hapa. Hebu niambie hawa mamba hadithi zao ilikuwaje na kwa nini wapo hapa?
Kwanza hawa aina ya hawa mamba wanaitwa Nile crocodile. Nile crocodile ni mamba ambao asili yao ni mto Nile, ndio wanakopatikana wengi, lakini wamekuja wanatawanyika kutokana na maji mengi kipindi cha mvua. Kwa hiyo ndio sababu unaweza tukawaona kwenye mito tofauti tofauti. Nile crocodile duniani ndio nyoka mkubwa mwenye umbo kubwa na mwenye sura inayotisha kuliko mamba wengine. Manake kuna dwarf, kuna snouted. Kwa hiyo hao wote naotaja wawili bado sio wakubwa kama hao. Hata alligator ambaye anapatikana Marekani pia sio mkubwa kama Nile crocodile. Nile crocodile na yeye pia ni reptiles wa damu baridi, anataga mayai ili kupata watoto, na kupata watoto wa kike au wa kiume ina depend the temperature. Sawa. Kwa hiyo temperature ya juu ile ni kwa sababu ya wanaume, na temperature ya chini ndo wanazaliwa wanawake.
Na hawa mayai yao mfano hapa akitaka kutaga wanataga wapi?
Unaona? Wanafukua tu hapo chini.
Wanafukua chini.
Hiyo miguu ya nyuma ina nguvu sana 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 kuweza kufukua hapo. Hata kama akikuta mizizi anaweza akakata kwa hiyo miguu.
Kwa mfano hawa wako tayari kwa kutaga?
Hiyo hapo ni dume.
Huyu dume.
Hapo tayari wameshaanza, kwa sababu nimeshaona zile vurugu vurugu za huyo dume zimeshaanza. Umeona? Kwa hiyo muda wowote inawezekana wako tayari.
Kwa uwezo wa kutaga wako tayari hao. Na hawa mfano watalii wakija wanavutika nini ama wanavutiwa nini na historia ya mamba?
Wanavutiwa hasa, tufanye mfano kwenye production, yani kuzaana. Tunaweza tukasema kwamba jukumu kubwa sana kapewa mama. Mama anaweza atake asizae pia, sawa, kwa sababu anaweza akasusa kuzaa mpaka miaka 2, and then sasa akitaka sasa kuzaa akazipushi zile mbegu akazipeleka kwenye production box, alafu akazaa. Kwa hiyo usije ukamchukua mamba ukakaa naye miaka 2 alafu unaona kwamba anafukua anataga, ukasema anataga bila dume. Alishapandwa, ana uwezo huo wa kukataa yeye mwenyewe kuzipushi zile sperms ziende kwenye production box, inakuwa kwenye store box ndogo, na ina uwezo wa kureserve pale zika miaka 2 na zikawa bado strong Zikipushiwa kwenye production na zikafanya kazi kama kawaida.
Hilo nimelijua leo. Mtazamaji, chetu kitabaki kuwa chetu, ni historia ya kuvutia kweli kweli, na hii ni kuhamasisha tu watalii namna gani wanaweza kuja hapa, lakini utalii wa ndani zaidi kwa sababu vyetu vitabaki kuwa vyetu. Kama sisi hatutavithamini, unadhani nani atavithamini kutoka nje? Kwa nini tunasubiri Wajerumani waje, Wakorea waje, sijui Wafaransa waje, Waingereza waje, wakati Wachaga mpo, Wangoni mpo, Waluguru mpo, Wamakonde mpo, Wazigua mpo? Hapa hapa Tanzania hujawahi kumuona mamba zaidi ya kuangalia kwenye TV. Hapa hapa Tanzania hujawahi kuona nyoka zaidi ya kuangalia kwenye TV. Hebu njoni maeneo tofauti tofauti. Hapa ni Mikumi tu ambapo tumelishwa haya ambapo ipo katika wilaya ya Kilosa, lakini mkoa mama wa Morogoro. Elewa kwamba Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa kati ya mikoa yote nchini Tanzania, na tumepata bahati ya kuweza kutembelea hapa, na mimi nitakesha hapa, yani hata kama ni usiku wa manane bado nitahitaji kujua baadhi ya vitu vingi.
Ambayo nilikuwa nimesimulia pale mwanzo kwamba ni anaitwa Mozambique Spitting Cobra, ni swira anaotema mate. Hawa swira wanapatikana sana kusini mwa Tanzania kama vile Lindi, Mtwara na Songea. Wanapatikana wengi sana hawa nyoka wa aina hii. Kwa hiyo ile anaotema ni sumu kamili. Kama itakupata kwenye kidonda, ina maana inatakiwa uende hospitali haraka zaidi. Vinginevyo unaweza ukafa kweli baada ya masaa 4 ukikosa dawa. Lakini pia ukitemewa mate kwenye macho na huyu nyoka, lazima uoshe haraka na maji au na maziwa fresh. Hapo ndio unaweza ikawa tiba nzuri zaidi. Ile ngozi inayoonekana pale ndo kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba hizo ni process ambazo nyoka lazima apitie aweze kuongezeka unene au urefu, lazima atoe hiyo ngozi. Asipotoa basi kifo kinakuwa ni haki yake, na anaitoa kwa sababu kama mbili nilizokuwa nimezielezea kwamba anakuwa na pia anapumulia hiyo carbon dioxide inatoka kutumia magamba ya hiyo ngozi. Huyu ndio nyoka ambaye nilikuwa nimeelezea pale, the most dangerous snake, na hii ni nyoka hatari duniani, nyoka ambaye ni mwerevu kabisa, na ukikutana naye anapanga mapambano, sio kwamba anafanya kazi ya bahati mbaya. Ndio sababu anaweza kujua kwamba ni muume wapi binadamu ili afe haraka. Kwa hiyo anaweza kukuwinda pia akishasikia harufu yako, akishakukuta basi anasimama, alafu anaanza mapambano. Ukishaumwa, hiyo sumu inafanya kazi ndani ya dakika 5, hutaweza kuongea kwa sababu neurotoxic ina affect kwenye nerves. Sumu ya Black Mamba imeitwa 3 steps. Sasa hivi wanasema kuna sumu ambayo inaitwa cardio. Cardio, hakuna sumu exactly inaitwa cardio. Cardio ni mjumuisho wa sumu tatu: cytotoxic, hemotoxic na neurotoxic. Kwa nini nasema hivyo? Angalia, ukiumwa na Black Mamba, moyo unakwenda mbio na damu inakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo ndio sababu moyo unafanya kazi kwa haraka haraka zaidi. Kitakachokuja hapo sasa kwenye hemotoxic, unakuja tena tissue destroying venoms. Hiyo cytotoxic inakwenda inaikroti hiyo damu, inakuwa nzito, damu haitaweza kutembea kwenye mishipa inayotakiwa na moyo unakuwa hauwezi kufanya kazi vizuri kwa muda huo huo wa dakika 5 au 6. Sasa finishing inakuja kufanywa na neurotoxic ambayo inakuja kukausha vimiminika vyote vya damu katika mwili. Vikishakauka, no way out. Na hiyo kazi inafanyika chini ya dakika 10. Unatakiwa uwe umeshakufa. Huyu hapa, yule tuliomuona mwanzo ni jike, huyu hapa ni dume. Kawaida ukikutana porini, kama utakuta wako pair sasa, jike na dume, lakini inaweza katokea kuna kipindi huwa unaweza ukawakuta wakashare nyumba au maeneo ya kuishi, wakawa dume na jike wakaishi hapo. Sasa atakaye anza kukushambulia ni jike. Jike pia analinda hata hadhi ya dume, kwamba anajua hapa kuna dume, dume linaweza likakimbia Au linaweza likauawa, mimi nitakuwa tena sina dume hapa. Lakini yeye lenyewe dume, yeye ukilikuta peke yake ndio mkali zaidi kama jike, lakini ukimkuta na jike sometimes unakuta lina relax tu kwenye hiyo wa, and then anamwachia mama tu afanye kazi yake kwenye kipindi hicho. Yeye anakuwa amekaa tu, mama ndo atashughulika na wewe sasa, ile kama ni kukukimbiza, kama ni kukushambulia, mpaka anamaliza kazi. Huyu hapa mnayemuona ni chatu, ambao ni chatu wa Afrika, tunasema local python, ambaye yeye hana sumu, lakini akiwa mkubwa anakuwa hatari. Uwezo wa chatu kuweza kumshika binadamu au mnyama wowote akiwa kwenye target nzuri, amekukamata vizuri, unatakiwa dakika 2 tu uwe umeshakufa, kwa sababu ya ile kasi na zile nguvu za misuli yake ambayo yeye inakuwa ana nguvu zaidi. Anakuwa na nguvu zaidi ya misuli kwa sababu toka mdogo kula kwake ni kwa design hiyo. Kwa hiyo yeye anakuwa ana zile muscles zinajijenga, zinajijenga, zinajijenga tu, jinsi anavyokuwa nazo zile muscles zinakuwa zina nguvu zaidi, kwa sababu kila anapokula lazima atumie nguvu hizo ndio aweze kuua chakula na aweze kupata chakula ili ale. Sasa saizi hii hapa kwa binadamu ambaye ni mtu mzima sio hatari sana, isipokuwa kama mtoto wa kuanzia miaka 8 kuja chini anaweza kumuua. Hataweza kummeza, lakini zile good muscles zile anayo, anaweza kumbana huyo kijana na anaweza kumuua, lakini asiweze kummeza. Hapa alipo tumemweka hapa, chakula chake anakula kuku au sungura, lakini anakula kwa muda wa wiki 2 akishashiba. Mfano ukimpa sungura wakubwa wawili, kwa hiyo anaweza kukaa wiki 2 au 3 asibabaike chakula. Sasa utamjuaje labda ana njaa au hana njaa? Kawaida nyoka yeyote yule akishashiba hatembei, anakaa sehemu moja labda siku 5, 6, 7 ndio ataweza kujiburuza kidogo tu pembeni, anakaa hapo hapo hivi. Lakini ukimuona muda wote anatembea, mara anabadilisha hivi, anabadilisha hivi space, unajua tayari ana nini? Ana njaa. Kwa hiyo unaanza kuandaa chakula chake na huyu hapa mnayemuona anaitwa Egyptian Cobra. Ni nyoka ambaye ni hatari sana, ni nyoka mkali ambaye sumu yake inaitwa ni neurotoxic. Ukigongwa na huyu nyoka hutapata maumivu makali, utakufa kama umekunywa pombe labda kupita kiasi, na utasurvive labda saa 1.5 kama kweli afya yako ni nzuri, lakini kama afya mgogoro una saa moja tu. Anapatikana sana katika Tanzania, mikoa mitatu zaidi, Arusha, Kilimanjaro na Manyara ndiko wanakopatikana hawa Egyptian Cobra. Kama kwa historia kidogo, huyu ndio aina ya nyoka ambayo ilimuua mtoto wa Farao anaitwa Cleopatra, yule mwanamke mzuri duniani. Mpaka sasa wanasema hakuna mwanamke kama yeye. Basi aliuawa kwa nyoka aina hii hapa.
Yake ni cytotoxic ambayo inasababisha kuoza. Kwa hiyo akikugonga kama hujapata dawa yoyote, baada ya siku 2, siku ya tatu ni lazima ufe. Hauwezi ukapata tena matibabu. Lakini ukiwahi zaidi ya hapo, dawa hospitalini zipo za kutuliza na hata kuweza kukutibia kabisa. Lakini sasa matibabu ya hospitali lazima wakate eneo ambalo umeumwa, kulitoa lile pale, kuhakikisha ile gangrene yote inatoka. Wasipofanya hivyo, kidonda kitakusumbua. Huyu hapa mnayemuona anaitwa nyoka kamba au funga kuni, kitaalamu anaitwa vine snake. Nyoka hawa ndio wale nyoka ambayo meno yao ya sumu yako kwa ndani zaidi kwenye mdomo. Kwa hiyo kukuuma haraka inashindikana, isipokuwa akifanikiwa kukung'ata na kukupa hiyo sumu, basi tena hospitalini hakuna dawa ya aina yoyote. Anaonekana ni mwembamba, lakini sumu yake kwa kweli ni mbaya. Isipokuwa kwenye sumu, dawa za kienyeji wanatibu, japokuwa si waganga wote wanaweza kutibu hiyo sumu ya huyu nyoka kamba au funga kuni. Sumu yake ni hemotoxic ambayo ina affect kwenye blood. Kwa hiyo baada ya sali moja tu ukiumwa na huyu nyoka utaanza kutoka damu mwili mzima. Yaani baada ya sali moja ina maana ukitoka jasho, jasho itatoka pamoja na damu, ukikohoa, machozi na nini, vyote vitakuwa ni damu tupu. Oh. Na ni nyoka ambao wanakula kinyonga. Nyoka wengine wote kinyonga wanamuogopa, lakini hawa wanakula kinyonga. Nyoka mnayemuona hapa ni nyoka ambayo anaitwa Ruvus kitaalam au anaitwa nyoka majani. Nyoka majani wao wanaishi kifamilia. Shimo moja wanaweza wakaishi nyoka 5 mpaka 6. Ni nyoka ambao wanachimba mashimo ya kuishi wao wenyewe kutumia midomo yao. Mdomo wake huo unaoonekana hapo ni mgumu kama ndege kule mbele, kwa hiyo anaweza kufukua shimo la kutosha na wakaishi wote. Nyoka huyu ukimkamata porini, ukikaa naye masaa 2 tu mkononi, basi anakuwa kazoea na hawezi kuuma tena. Hapa alipo unaweza kumshika tu, wala haina tatizo na haumi tena, ameshazoea.
Naamini umeona na kujifunza mengi kuhusu vivutio ghali vya utalii, mazuri na changamoto za mkoa huu wa Morogoro. Hivi unajua kuwa wana Morogoro walio wengi hizi fursa za utalii haziwanufaishi kiuchumi kama wakazi wa Zanzibar ambao uchumi wao unaendeshwa kwa asilimia 47 na sekta ya utalii?
Mkoa wa Morogoro una vivutio vingi sana vya utalii, kwa maana ya utalii wa wanyama, utalii wa utamaduni na vingine vyote. Lakini hatujanufaika au hatujawezesha sekta hii kumwongezea mwananchi wa Morogoro na taifa kwa ujumla kipato kinachoeleweka kutokana na utalii. Yaani utalii wetu ndani ya mkoa wa Morogoro hatujautumia kukuza uchumi. Vivutio vya utalii ndani ya mkoa wa Morogoro hatujaviendeleza, hatujavitambua na wala vilivyotambuliwa havijaendelezwa ipasavyo. Tuna vivutio ambavyo vishatambulika, lakini hatujawa na network, yaani havijaunganishwa kutengeneza kwamba mtalii akija hapa atatembelea kivutio kingine, na je, hiyo kivutio kinaunganishwaje na vivutio vingine vilivyoko katika maeneo hayo? Matokeo yake mtalii akija Morogoro anakuja kuona kivutio kimoja na anaondoka. Tutengeneze timu ambayo itaandaa mwongozo wa utalii ndani ya mkoa wa Morogoro. Lazima sasa tutengeneze timu itakayoandaa mwongozo wa utalii ndani ya mkoa wa Morogoro. Nadhani naeleweka ninaposema mwongozo. Mwongozo ambao utakuwa umebainisha vivutio vya utalii ndani ya mkoa wetu ni vipi kwa aina zote, Lakini pia utapendekeza na aina nyingine ambayo inawezekana ikaibuliwa, kwa sababu hapo tumesema tuna aina mbalimbali za utalii.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.